Vitu vinne hivi tunajifunzaga hivi hivi. Ila hivi hapa hivi ziada. Wote.
Ndio.
Sasa tutajifunza kuhusiana na bei. Nataka tuongee bei. Price ndio bei.
Ndio.
Bei, unajua tunapokuwa tunauza vitu lazima tuangalie sana neno bei za wapinzani. Mimi hapa leo nitaangalia kwa wapinzani. Wapinzani wanauzeje? Popote. Na kwa nini? Wewe unaandika? Wewe haina haja kusikiliza, wewe na ruhusa.
Ah, mimi tayari namsubiri ruhusa.
Ah, msubiri ruhusa. Kwa hiyo lazima muangalie wapinzani wenzetu wanauzeje. Na kabla hujaagiza bidhaa yoyote dukani, lazima ujue kwamba hizi bidhaa nitakuja kuiuzeje. Wenzangu wanauzeje? Popote.
Ndio.
Ukishajua wenzio wanauzeje, sasa ndio unaweza kaagiza bidhaa. Kwa product ni bidhaa. Price ni bei. Unaagiza sasa bidhaa. Sasa utakapoiagiza bidhaa, kwa sababu ushajua tayari wenzako wanauzeje. Lakini kabla hujaiagiza hiyo bidhaa na kujua hiyo bei, lazima ujue kwamba nitawauzia watu wa aina gani. Wote. Sasa watu wa huku utakuta wanahitaji za Kichina, alafu unaenda kuagiza za Alafu. Bando la rangi ya Alafu 500,000 sio ngapi? Na 80?
600,000.
Ah, 650 ya, samahani. 650. Za kihuko kawaida za Kichina 280. Sasa najiuliza wote. Watu, wewe mtu alishazoea kununua leo unamwambia hiyo. Hivi atakuelewa hapo? Hizo bei. Atakuona wewe mkorofi wewe. Sio yeye mkorofi, au wewe ndio mkorofi. Kwa hiyo kabla hujaagiza bidhaa lazima uangalie kwanza bei ya aina gani wenzetu wanauza, lakini pia ni watu wa aina gani naoenda kuwauzia, aina gani hawa watu. Lakini pia lazima na wewe hiyo bidhaa unayoiagiza lazima ujue kwamba ni positioning. Hii people watu positioning, yani kile kitendo iko hivi. Kuna Mhaya humu ndani au kuna Rusi? Mhaya wewe unaweza ukaja na gari yako V8 wote, na mimi na gari kali kweli kweli, yeye ana gari yake utakuta Subaru tu, akamwambia kaka, gari gani iko tunafugia kunguru hii, kienda njio nyumbani nimefugia, umeona hii? Yani anaanza kuisifia kwake, yani anaithaminisha, yani anaiposition katika hali fulani ya juu kuliko ya kwako, si umeelewa? Sasa hii ni ya msingi sana kwenye sokoni. Yaani wewe mwenyewe unatakiwa ujiposition kwanza unapokwenda kwa mteja. Yaani wewe mwenyewe ujione wa thamani zaidi. Yaani ndio nilikuwa naongea kwamba ushaona binti mtaani, yaani binti akajitambua mtaani kwamba yeye hasa weupe, sio weusi. Wewe utakuwa unazaa na watoto weupe kwa sababu wewe mweupe. Hasa mweupe, binti mweupe. Alafu kidogo ana shape akipita mitaani. Yaani rangi yake inaonekana ile. Akajitambua, ah, mimi nakwambia kaka. Yaani anapita kwanza kwa madaa, alafu kwa kujiamini kweli kweli yani. Anajiposition kwa sababu gani? Ajivunia ile.
Hapo akiwa na iPhone
Umeona sasa? Kwa hiyo kitu kimoja inatakiwa tujiposition. Unapoenda kuuza bidhaa, wewe mwenyewe ujivalue, lakini pia hata bidhaa yako ivalue, uiweke ya thamani ya juu, yani uonyeshe kama ina thamani zaidi kuliko ya wengine. Coca-Cola wanayo tabia kweli. Coca-Cola bango lao, wewe jaribu kuweka bango lako juu ya bango lao. Kuna vita hivyo rafiki yangu hivyo. Bango tu rafiki yangu unaweza yani ikakasirika kubandikwa ile. Kesi hadi mahakamani. Yaani mtu anaweka hivi. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana. Lakini kitu kingine performance. Performance ni makubwa sana. Ya wewe mwenyewe utendaji wa kazi na hiyo bidhaa unataka kuinunua. Kote. Yaani performance yake ikoje sokoni? Unaweza kaenda mtu akaja pata kuuzia hii bidhaa. Wewe ukaichukua alafu ukawa nayo wewe tu. Umeelewa? Sokoni haijulikaniki. Sasa utalia na msiba. Na ndio kama sasa na gari ya Nissan XL. Ukinunua lile, utamuuzia nani? Kila mtu anunua gari, ah, kimeo. Ukinunua yako itakufia. Labda ukakopea mkopo benki.
au Suzuki Jimny.
Eh?
Suzuki Jimny.
Ah, yako. Eh. Kwa hiyo ndio hicho ninachokizungumzia na nini Suzuki. Kwa hiyo so Hivi vitu nilikuwa nataka niviangalie. Tunapotaka kununua bidhaa lazima hivi vitu tuangalie. Ah, samahani jamani, hela hii.
Achukua hela.
Eh, mkuu. Naam. Ah, nikutumia account number ya NMB, si ndio? Ah, dakika moja tu hapo. Sawa. Hela. Unajua simu ukiona ya hela, hata ulikuwa kwenye msiba, unasema tu wacha wafu kwa wafu wazikane wenyewe. Mchezo na hela. Kwa jamani, hivyo ni vitu ambavyo nilikuwa nataka mshare leo na nyinyi kwa hizi dakika chache. Kipindi tunamsubiria Lucy na Reginald. Lakini sasa naona kama wamemaliza hivi, si ndio? Au bado?
Sawa.
Umemaliza? Umemaliza Reginald?
Ndio.
Kwa hiyo hii ni bidhaa product, lazima uwe na bidhaa, huwezi kuuza, lazima uwe na bei, lazima uwe na price, nani wapi unaenda kuiuza. Promotion, matangazo. Ndio maana watu watoaga hivyo vitu nje hapo. Tunaelewana eh? Kuitangaza ile bidhaa ionekane. People ni watu. Tunaelewana? Positioning ndio vile kama nilivyoelezea. Process, njia gani utakazozitumia hiyo bidhaa iweze kufika kwa mteja. Eh? Strategy kwamba hii jamani, hizi njia nazozitumia zitanilipa? Hazinilipi, acha. Unaona? Performance, bidhaa yenyewe sokoni performance yake ikoje? Lakini na wewe mwenyewe utendaji wako ukoje? Tunaelewana jamani?
Ndio.
Haya. Hivyo nilikuwa nataka tushare na nyinyi kidogo tu dakika chache, ila siku nyingine tutaongea zaidi. Haya, funika macho tu niombe. Baba, tunashukuru kwa neema yako na kwa upendo wako. Wewe ni Mungu, umetulinda wiki nzima mpaka siku ya leo, na kesho ni siku ya kuabudu. Tunaikabidhi mikononi mwako, tunajikabidhi nafsi pia kwa yale yaliyotoka hapa. Ulinzi wako na amani yako itamalaki katikati yetu. Tunaikabidhi ofisi mikononi mwako, tunakabidhi hata gari letu lililoko kule polisi mikononi mwako. Ndugu jamaa na marafiki wote tunakabidhi mikononi mwako, tukiomba kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Asante sana. Wewe nani, siku moja.